Wapendwa mababa askofu, wachungaji na waumini wote, niendelee kuwapongeza sana viongozi wetu, lakini pia waumini wa makanisa yetu. Leo hii tukiwa kwenye baraza la maaskofu wa makanisa Pentekoste Tanzania, umoja ambao umeundwa pamoja na mambo mengine kwa lengo la kuunganisha nguvu ili kuleta maendeleo ya umoja katika makanisa na jamii kwa ujumla. Kama alivyotangulia kusema Baba Askofu kwamba baraza hili lilianza mwaka 1993 likiwa na waumini 1,500,000 tu. Lakini na leo hii baraza lina jumla ya waumini milioni 12. Tujipongeze. Lilikuwa na wanachama 130, lakini leo tuna wanachama 170. Tujipongeze. Tuna ofisi za mikoa 28 na wilaya 185. Hakika CPCT mmetimia. Maana hizo wilaya hizo ni za kiserikali, kumbe na nyie pia mmekava kote huko. Hongera sana. Kwa niamini hata Ruangwa iko humu ndani. Oh, hongera sana Pentecost. Kwa nawapongeza sana kwa hatua hii kubwa ambayo mmeipiga tangu kuanzishwa kwa baraza letu la maaskofu wa makanisa Pentekoste. Hatua hii ni muhimu, inawaleta pamoja viongozi, mnajadili kwa pamoja na mnaondoka hapa mkiwa na azimio moja. Wapendwa mababa askofu na wageni waalikwa, kwa upande mwingine lazima niendelee kulipongeza baraza hili kwa kuishi neno la Mungu kama ilivyo kauli mbiu yetu inayosema, palipo na umoja Bwana huamuru baraka. Vizuri sana mababa askofu, uwepo wa baraza la maaskofu wa makanisa ya Pentekoste nchini ni muhimu sana kwa sababu umetuwezesha kushirikiana kwa karibu katika masuala ya kiroho na kijamii. Baraza limekuwa chombo muhimu cha kufanya maamuzi ya pamoja, lakini pia kuboresha mafundisho na kuleta umoja katika kutoa huduma kwa jamii yetu. Serikali inathamini sana uwepo wa umoja wa makanisa ya Pentekoste sambamba na majukumu makubwa ya kuimarisha imani na makuzi ya waumini na kushiriki katika kutoa huduma bora za kijamii ikiwemo zile ambazo wananchi wetu wanazihitaji na kuzitumia kama vile elimu na afya. Ndugu waumini, leo niko hapa CPCT. Nataka niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na taasisi zote za dini. Viongozi wakuu wa serikali wamekuwa wakifanya kazi mabaraza haya yote. Miezi miwili iliyopita, makamu wa rais alikuwa na CCT. Wiki tatu zilizopita, mimi nilikwenda kumsalimia mufti wa BAKWATA aliporudi kutoka Maka. Na wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Lindi kumsalimia rais wa TEC. Hii ni nini? Na leo niko CPCT. Nikiwa namwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wakati wote amesisitiza tufanye kazi kwa pamoja na taasisi za dini. Ninao wajibu wa kutembelea viongozi, kuzungumza nao, kusikia mafanikio yao, kusikia changamoto zao. Kwa leo nimepata fursa ya kukutana na mababa askofu wote wa CPCT kwenye baraza hili. Hongera sana. Hii ni kuwathibitishia kwamba serikali inathamini uwepo lakini na mchango wenu. Nataka nirudie tena kauli ambayo nimeitamka mara zote na kila kwenye baraza anapokuwepo la dini kwamba amani na utulivu ulioko nchini Siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja. Serikali pekee yetu tusingemudu kuhubiri haya, pamoja na mashinari tulizo nazo mkoa mpaka wilaya mpaka kijijini. Lakini kwa uwepo wenu mnatumia vizuri siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kukutana Watanzania nchi nzima ndani ya siku tatu, nchi nzima Watanzania wanapata ujumbe wa mshikamano, amani na utulivu na kuliombea taifa hili. Na kwa hiyo niwahakikishie kwamba taasisi za dini ambazo zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa, serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu. Wapendwa mababa askofu, wachungaji na waumini wote, kupitia maelezo ya maaskofu wetu waliotangulia kuzungumza, tunaendelea kujifunza kuwa kanisa au makanisa yote yamekuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika changamoto za kijamii na hasa kwenye mapambano ya umaskini, upatikanaji wa elimu duni pale ambako mnafungua shule. Na leo Baba Askofu ameniambia mnaendelea kufungua shule tena sasa za sekondari na mnavyo vyuo, lakini pia elimu ya maadili inatolewa hapa, na nyie mmejikita katika kutoa misaada ya kibinadamu na miradi ya maendeleo endelevu pia mnaendelea kuitoa. Na leo asubuhi nikiwa Babati nilikuwa na mtu mmoja wa taifa nimesahau. Kwanza amenisalimia akanishukuru kwamba tulikuwa wote kwenye mkutano wetu wa miaka 85 wa TAG, na kwamba yeye ni TAG yuko maeneo ya Dongobeshi huko, anaendelea kutoa huduma za kijamii lakini pia za kiroho kwa Watanzania kwenye maeneo hayo. Kwa alifurahi sana tulipokutana asubuhi. Nini ujumbe wa hili? Nataka niwaonyeshe mchango mnaotoa nyie watu wa makanisa, nyie viongozi wa dini na taasisi zenu za kuunga mkono jitihada zilizofanywa na serikali katika sekta zote. Kwenye maadili, mmemsikia Baba Askofu hapa anakemea mambo kadhaa. Lakini pia mnatoa huduma za maji, tunaona visima mnavyochimba. Mnajenga mashule, mna shule za watoto wadogo chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, na vyuo vikuu mnavyo. Huu ni mchango mkubwa sana. Afya, mna zahanati nyingi, vituo vya afya. Leo tuna hospitali za taasisi za kidini tunazitumia. Wiki moja iliyopita nilikuwa mkoani Iringa, nilitembelea Tosamaganga Hospital iliyoko kwenye ngazi ya rufaa ya mkoa. Wameleta na mitambo na serikali inaunga mkono, imeenda kuzindua MRI pale ili lifanye kazi ya kutibu. Huo ni mchango wa taasisi za dini kwa jamii ya Watanzania. Ni wasihi, endeleeni. Vikao kama hivi ndio vinaibua mambo mengi mazuri zaidi. Na mkuu wa mkoa amekiri hapa, yeye hapa Dodoma anafanya kazi na taasisi zote za dini. Jambo hili ni kubwa sana, tumpongeze mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo baraza hili ni chombo muhimu sana na chenye manufaa kwenu viongozi wa makanisa, lakini pia hata upande wetu wa serikali. Na ndivyo ambavyo mimi nilipopata mwaliko nilijua siku hiyo nitakuwa natoka safari kutoka mkoani Manyara, lakini nikamwambia wakati wote nikifika nitakuja kukutana na baba askofu, kama ambavyo sasa tuko pamoja hapa. Kama mnavyofahamu, nyie ni watu muhimu na uteuzi wenu pia ni mzuri sana. Na kwa hiyo leo nakutana na viongozi walio bora kabisa katika taasisi zetu za kidini. CPCT kama chombo kinachotoa mafundisho yanayowajenga waumini katika imani na kuwasaidia kukua kiroho, lakini pia mnachangia sana katika kuimarisha umoja miongoni mwa waumini na kanisa katika taasisi nzima. Mnasimamia kuhimiza waumini kushiriki katika shughuli za huduma za jamii. Mnawasisitiza na kuwasaidia waumini kuelewa na kufikia malengo ya maisha yao kiroho, kijamii au kiuchumi. Lakini pia mnatoa mwongozo na ushauri unaofaa kwa waumini katika safari yao ya kiimani na maisha ya kila siku. Jambo hili ni muhimu sana na tunaona mkilitekeleza, na hakika ndio msingi wa umoja wenu ambao leo mko hapa, ambao sisi serikali tunautegemea sana. Baba Askofu alipokuwa ananialika kwamba kutakuwa na mkutano wa umoja wa makanisa, naona kama alikuwa anajaribu hivi, hakuwa na uhakika, ili mradi amezungumzia umoja wa makanisa, taasisi za dini, kwangu mimi nilichukua lile kama jambo muhimu sana kwa serikali. Nilimhakikishia hapo hapo kwamba nitakuja. Kwa Baba Askofu, wewe endelea kuwa na imani kwamba serikali hii inakuunga mkono wewe kama mwenyekiti, na mababa askofu wote, wachungaji wote, wenye viti wa kamati za mikoa na wilaya, mjue kwamba serikali popote mlipo itaendelea kuwaunga mkono. Mababa askofu, wachungaji na waamini, nilianza kwa kutoa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini nimeeleza umuhimu wa baraza hili na natambua mko hapa kwa siku tatu, mmejifunza mengi, mmeamua mengi na mnaondoka kwenda kuyatekeleza hayo mliokubaliana. Nataka nitumie nafasi hii ndogo kusisitiza mambo muhimu ambayo pia nasheneza kwenye hayo mlioyapata kwa siku hizi tatu. La kwanza, Biblia inatoa mafundisho kadhaa kuhusu umoja, ushirikiano na kufanya kazi pamoja. Naomba ninukuu Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Si mnaujua eh? Inatuambia kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini vile vile Wakorinto wa kwanza aya 12 mstari wa 12 isemayo, na mimi kwa kunukuu mbaya, kama Dr. Maboko leo yuko huku kama Reverend, iko siku nasikia Reverend Majaliwa eh? Sasa Wakorinto wa kwanza aya 12 mstari wa 12 inasema, kama vile mwili ulivyo mmoja lakini una viungo vingi, na viungo vyote ingawa ni vingi vinafanya mwili mmoja, ndivyo ilivyo na Kristo. Kwa ujumla wake Biblia Takatifu inasisitiza kuhusu umoja, mshikamano na ushirikiano katika kazi za kiroho na huduma zote za kijamii. Na kwa maana hiyo basi nitumie nafasi hii kusisitiza taasisi za dini muendelee kuimarisha ushirikiano na serikali na kuendelea kuishi kwa vitendo kauli mbiu yetu ya pasipo na umoja, palipo na umoja Bwana huamuru baraka, Bwana huamuru baraka, palipo na umoja iweze kushika mashiko yake. Kwa la pili, taasisi zetu za dini ziendelee kuimarisha ushirikiano na kuwajengea uwezo katika kutoa mafunzo ya kiroho, kimwili ambayo atasaidia waumini kuwa raia wema na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo kwa waumini wetu. La tatu, Baraza la Maaskofu, hiki ni chombo chenu kikuu kinachowakutanisha viongozi wote ili kujadili mambo muhimu, na hiki ni chombo mahususi cha kuimarisha uongozi bora katika makanisa yetu. Na nisisitize basi taasisi zote za dini kuhakikisha kwamba zinaimarisha uongozi ili kusaidia kuleta mwelekeo, umoja na ufanisi katika kutekeleza malengo ya kiroho na kijamii. La nne, kwenu viongozi wa madhehebu ya dini, endeleeni kuhubiri upendo na amani miongoni mwa jamii zetu. Hii ni namna bora kukuza ushuhuda mzuri wa imani na kufanikisha kusudi la Mungu katika dunia hii. Kama ambavyo amesema Baba Askofu mwenyekiti wa CPCT, ni kweli baraza kupitia madhehebu wanachama limekuwa likishirikiana na serikali katika kuendeleza sekta za elimu na afya, maji na huduma nyinginezo hapa nchini kwa kujenga na kuendesha maeneo yote ya utoaji huduma kama mali zinazomilikiwa na wao, lakini mchango wao ni kwa taifa zima. Katika hili niendelee kuwapongeza sana Baba Askofu na wachungaji ambao mnasimamia huduma hizi kwenye maeneo yenu. Hongera sana. Baba Askofu, ulipokuwa unakamilisha hotuba yako umezungumzia sana hoja ambayo Baraza Maaskofu limezungumza kuhusu serikali kuandaa mazingira rafiki ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hata ule uchaguzi mkuu. Mmeasa uchaguzi huu uwe wa huru na haki. Nataka nitumie nafasi hii kuwatoa hofu mababa askofu na wachungaji, waamini na Watanzania wote kwamba uchaguzi wetu utakuwa wa haki na huru, na kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kidemokrasia ya kushiriki, kuomba kuwa kiongozi kwa kuchaguliwa, lakini pia yeye mwenyewe kuchagua kiongozi anayemfaa kwenye eneo lake. Na nitumie nafasi hii kusisitiza eneo hili kwamba serikali inaendelea kuratibu kufikia uchaguzi huu ambao unakuja mwezi wa 11. Kesho asubuhi nitakuwa Kigoma kuzindua daftari la wapiga kura. Kwa lugha nyingine kuna kufanya tunazindua maboresho ya daftari la kupigia kura ambalo Watanzania wote majina yao yako kwenye daftari hilo. Tunazindua, tunalileta tena kwenu. Ende mkaende mkahakiki kama jina lako bado lipo mahali ambako utapigia kura. Lakini daftari hili linatoa nafasi mbili. Moja, kwa wale ambao tulipoandikisha kwa mara ya mwisho walikuwa hawajafikia miaka 18, hawakuwa na sifa kupiga kura. Sasa wamezidi miaka 18, sifa wanayo, waende wakaandikishe tena, wakaandikishe kwa mara ya kwanza, wao wapige kura. Na inawagusa sana wanafunzi wa kidato cha 6, cha 5, nao pia wanayo fursa hiyo. Mbili, kwa kila Mtanzania ambaye alijiandikisha Dodoma, sasa amehama yuko Mbulu na utapiga kura Mbulu, nenda kule Mbulu, badilisha jina, jiandikishe Mbulu ili upige kura Mbulu. Najua wachungaji pia na nyie mnabadilishwa vituo kutoka kituo A kwenda B. Inawezekana tupopiga kura kwa mara ya mwisho ulijiandikisha wilaya nyingine, leo unatoa huduma wilaya nyingine na utapiga kura wilaya ukiwa wilaya hiyo. Nenda kajiandikisha kwamba sasa niko wilaya hii, ili upige kura wilaya hiyo, ili uweze kuomba kuchaguliwa wilaya hiyo kama unataka kuomba uongozi. Kwa hiyo hayo ndio maboresho ambayo tutakwenda kuyafanya kwenye daftari hilo. Kwa hiyo kila halmashauri ya wilaya na kila eneo la kila kituo cha kupigia kura, daftari hilo litakuja na wananchi watapata nafasi ya kuja kuhakiki. Hatutafurahi siku ya kupiga kura Mtanzania anaenda kwenye ubao anatafuta jina, Anasema jina langu silioni, kwa sababu makaratasi, takwimu zipo zinaweza kuwa zimepotea. Kwa hiyo ni muhimu, ndio kwa sababu tumetoa nafasi hii. Kwa hiyo baba askofu na mababa askofu wote, niwahakikishie uchaguzi wetu huu unaokuja na huo mwakani, chaguzi zote zitakuwa huru na haki. Mababa askofu, wachungaji wote na waamini wenzangu, napoelekea kuhitimisha salamu hizi na maneno haya ya leo, lakini pia nitumie nafasi hii kueleza ajenda za kitaifa ambazo nyie kama viongozi wa makanisa, basi baada ya kuwa mmehubiri mambo yote yote ya kikanisa, myaseme na haya. La kwanza, serikali kwa miaka mingi imekuwa na mkakati wa utunzaji wa mazingira, na tumekuwa tukitengeneza sheria mbalimbali za kudhibiti uharibifu wa mazingira, ikiwemo na kukata miti, kuharibu vyanzo vya maji. Tukiwa tunaendelea na kampeni hizi za kila mwaka na kuongeza kupanda miti, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na ubunifu unaotengeneza fursa, lakini unaokoa pia na afya za watu, na amejikita kwenye nishati ya kupikia, na yeye amekwenda mstari wa mbele kujitokeza kuhamasisha Watanzania, na sasa ameenda mpaka mipaka ya nje ya Tanzania barani Afrika kuhamasisha matumizi ya nishati safi wakati wa kupikia. Tuachane na kuni kwa kukata misitu, tuachane na mkaa kwa kukata misitu na kuchoma mkaa. Badala yake tutumie nishati safi ambayo ni gesi, umeme. Mkaa upo, mkaa unaotokana na makaa ya mawe unaotoka kule Kiwira au Liganga kule Songea, ule unatengenezwa mkaa wa kupikia. Huo ndio pekee unaruhusiwa, lakini sio mkaa wa aina nyingine. Au ule mkaa unaotengenezwa kutoka na vumbi vumbi la fundi seremala. Wako wanatengeneza mkaa kutokana na vumbi vumbi la fundi seremala, lakini hatutumii mkaa unaotokana na kukata mti na kuchoma mti alafu ukapata mkaa. Hii ni kampeni ambayo sasa Mheshimiwa Rais kwa sasa amekuwa kinara barani Afrika katika kuhamasisha mataifa yote ya Afrika kutumia nishati safi. Na tumeona anavuka mipaka, mataifa makubwa yanamuita kwenda kutoa mihadhara ya hamasa kutupikia nishati safi. Kwa kuwa rais wetu ndio kinara barani Afrika, maanake sisi wa Tanzania lazima tuwe mstari wa mbele. Tumeanza kampeni ya kuachana na matumizi ya kuni na mkaa unaotokana na miti, badala yake tunatumia umeme kupikia, gesi kupikia, au aina hii mbili za mikaa niliyoitaja. Na tumeanza na taasisi zote zinazokaliwa na watu wanaotumia chakula kuanzia 20 na kuendelea, na tumewapa muda mpaka Disemba wao wameshabadilisha teknolojia ili watumie teknolojia kupikia chakula cha watu hao kwa gesi, umeme au aina hiyo ya mikaa. Shule, majeshi yetu, kama nyie mna vyuo vyenu vinaingia humo, nenda mkabadilishe. Pamoja na wakina mama lishe wanaopika vyakula vya harusi wanatumia kuni na mkaa, wabadilike na wao. Tunayo gesi ya kutosha na tumetangaza fursa kwa Watanzania kuanzisha biashara ya gesi, waingize gesi kokote kutoka kokote, wauze kwenye vibuyu, mitungi, Watanzania wanunue. Tunao umeme na sasa tunaanza kuona umeme unaongezeka. Umeme wa Stigler hapo Julius Nyerere Hydropower tayari umeanza kuingia kwenye grid. Tumeingiza awamu ya tatu ya megawati 235. Tulishaingiza 235, awamu ya pili 235, juzi zimeingia 235 nyingine.
Kwa hiyo tunaanza kuona umeme kwa unaanza kutosha tosha. Kama kuna mahali unakatika basi itakuwa ni miundombinu. Transformer imeungua, fuse imeondoka, vitu kama hivyo, lakini kiwango cha umeme kwa sasa kinaongezeka. Na kwa hiyo nunueni majiko, mwanze kupikia majiko ya umeme. Umeme huu utakapokamilika, kwanza utakuwa mwingi wa kutosha, lakini pia hata gharama baadaye zitafanyiwa mapitio, zitapungua ili kuwezesha wewe kutumia pia maona kupikia. Na kwa hiyo sasa fursa hiyo nyingine ya kuuza majiko ya gesi ya umeme. Wewe uza tu sahani moja, sahani mbili, sahani tatu, sahani nne, mpishi mwenyewe ataamua. Umeme upo. Gesi tungi mdogo kilo 1, kilo 2, kilo 3, tumeanza kuona vibuyubuyu. Na ni bei rahisi kuliko mkaa. Kwa hiyo hili nimelisema hivi kwa upole, lichukueni kwenye mahubiri yenu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mkishamaliza mahubiri yote, mwisho weka na hii. Jambo la tatu, taifa letu linaendeshwa kwa dira ya maendeleo ya kitaifa ambayo inakuwa ya miaka 25 25. Haya maendeleo yote tunaona sasa katika kila sekta, serikali iliweka dira inayotuongoza katika kuweka mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja mmoja, miaka 5, unatokana na ile dira ya maendeleo ya miaka 25. Sasa dira tulionayo sasa inaishia mwakani 2025. Kwa serikali tumeona tujipange, tuanze maandalizi ya dira mpya ya miaka 25 kutoka mwaka 2026 mpaka na 50. Tukiwa tunaamini sasa Watanzania ni werevu, tena mnapenda nchi yenu, mnapenda kuona maendeleo yanafikiwa ndani ya taifa hili. Tumeamua tunapoandaa dira hii ya miaka 25 ijayo tuwashirikishe Watanzania. Kila mmoja na unachokijua wewe ambacho umebobea nacho, nenda katoe ushauri kwenye kamati itakayokuja kwenye maeneo yenu. Kama umebobea kwenye elimu, wewe ungependa kwenye elimu tuweke nini kitakachotumika katika kutekeleza maendeleo ya miaka 25 ijayo? Umebobea kwenye afya, unadhani una jambo gani ambalo tukiliweka kwenye dira likatekelezwa kwenye mpango wa maendeleo yetu tutavuka? Kilimo, sanaa, michezo, masuala ya dini na kila kitu, kila mmoja na eneo lake. Hao ukisikia wameshafika, nenda kasema, waambie bwana, mimi ni natamani kwenye elimu tufanye 1, 2, 3, 4. Wao watachukua, watachakata. Kwa hiyo uhuru huu na usema kwenu, na nyinyi nenda mkawaambie. Na kwamba zile timu zitakuja kila halmashauri na tangazo litatolewa la kuruhusu Watanzania kwenda kutoa maoni yao. Hii ni nafasi kwa watu wa sekta ya umma na sekta binafsi, taasisi za dini, NGO na kila kitu. Nenda katoe mchango wako. Na mtu mmoja mmoja kisema tu kwenye michezo huku tunataka tuhakikishe Tanzania ili tuje tucheze kombe la dunia miaka 5 ijayo, lazima tuanze 1 2. Nenda katoe mapendekezo hayo, watairatibu vizuri, tutengeneze hilo buku letu kufikia mwaka 2026 tulitoe buku la maendeleo, ili taifa linapopanga mipango ya maendeleo ya miaka 5 wanachomoa humo, mpango wa mwaka mmoja mmoja wanachomoa humo, mpango wa nusu mwaka wanautoa humo, mpango wa miezi 3 wanautoa humo ndani, wa mwezi mmoja tunatoa humo ndani. Ndio maana yake. Kwa nenda kawahamasisha Tanzania kujitokeza kwenda kuchangia mawazo yao katika utengenezaji wa dira ya maendeleo. Mwisho kabisa, si nisema mwisho, hii mwisho kabisa.
Nataka niwapongeze kwa kweli kwa mikakati yenu mlionayo ambayo leo inawafikisha kuwa na wanachama kuendelea kuongezeka. Lakini mmesema nyie ni wachanga, mimi naona nyie ni wakongwe. Baba Askofu alikuwa anatengeneza mazingira fulani hivi, anashawishi mpaka akaja huku, jamani, si wachanga, si yeye. Si wanasiasa, mtu akishaanza tunamjua huyo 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 anakuja. Uchanga maana yake hujakomaa komaa, si ndio? Kwa hiyo unataka kukomazwa komazwa, si ndio? Baba Askofu bwana. Nilipokuwa ofisini kabla tujaingia hapa, Baba Askofu alieleza mpango wa kuijenga CPCT kuwa na eneo la kufanyia kuendeshea shughuli mbalimbali. Yeye kama mwenyekiti ana makamu mwenyekiti, ana katibu mkuu, ana kamati tendaji na halmashauri kuu. Asingependa sana mikutano ifanyike humu, angependa mahali separate. Baba Askofu bwana. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetegwa na Baba Askofu. Akishasema hivi maana yake sio anataka ardhi, aanze kujenga ofisi. Unaona eh? Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe libebe hili la ardhi na mimi niwe na kianzio. Huu utamaduni wenu wa kuhamasishana huu. Basi acha tubebe. Mimi na ofisi yangu nitachangia fedha ya awali milioni 15. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye kwenye sekta ya ardhi atazungumza na katibu mkuu yuko pale wa CPCT, watajadili, watapata maamuzi, na kwa hiyo huo ndio mchango wetu kwa leo. Haya, mwisho kabisa sasa, mwisho kabisa. Niwasihi sana viongozi wa dini muendelee kushirikiana na serikali. Serikali inawapenda na haitawatupa mkono. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akikusisitiza kuhakikisha kwamba sekta zote ikiwemo na dini tuwe tunakaa pamoja na kuongea nao. Na kwa hiyo katika mipango yenu ya utekelezaji, nasi tunahitaji kujua mafanikio yenu, changamoto zenu, mikakati mlionayo, kampeni mbalimbali za kitaifa, kama ambavyo mnaendelea kuunga mkono kampeni za kitaifa ikiwemo na haya ambayo nimeeleza hapa. Na niwaombe sana muendelee kuliombea taifa letu. Tuendelee kumwombea rais wetu, anayo majukumu mengi na makamu wake, ikiwapendeza na sisi wasaidizi tuweze kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais kazi zake, na hili ni katika kuimarisha mshikamano tulionao. Lakini tunahitaji pia kuona umoja wa kitaifa ambao unaleta mabadiliko mbalimbali ya kimaendeleo na kiuchumi, na haya ndio ambayo tunatarajia kutoka kwenu mababa askofu, wachungaji, waumini wa makanisa na wote ambao mnafanya kazi karibu na makanisa yetu. Baada ya kusema hayo, niwatakia baraka na mafanikio mema katika shughuli zenu za kila siku, na niwatakie kila laheri, safari njema mnaporudi makwetu, na Mwenyezi Mungu awaepushe mbali na babalaa mkiwa safarini, muweze kukuta familia zetu zikiwa salama.
Baba Askofu, mababa askofu, wageni wetu kutoka Kenya, kutoka USA. Semina inaisha leo. Baada ya hapo mnarudi, msirudi haraka haraka, mbaki Tanzania. Tanzania tumebahatika kuwa na vivutio vingi vingi. Hapa Dodoma ni mji mpya, lakini unavuta na mambo mengi, na tuna pori letu hapa karibuni inaitwa Mkungunero, lina wanyama wa aina zote. Hata Kenya wengine hawapo, wako hapa. Lakini tuna mlima mrefu mrefu kupita milima yote barani Afrika, huko hapa Tanzania, unaitwa Kilimanjaro. Na mlima ule unaweza kuuona popote ule, lakini ili kuupanda lazima uje nyumbani. Karibu ukapande mlima. Lakini Tanzania tuna bahati, tuna fukwe safi zina mchanga laini mweupe, hata ukikaa na suruali nyeupe haichafuki. Na huko wapi? Zanzibar. Kwa hiyo msirudi, nenda pia Zanzibar. Ndege tunazo, tuna boti luxury. Unataka kusafiri na nini? Treni? Kwa hiyo hakuna shida. Baada ya hapa Kaspendi Tarangire, Mkungunero, Serengeti, Ngorongoro, kuna shimo kubwa la ajabu kabisa, mlima Kilimanjaro. Nenda Zanzibar kapumzike bichi. Hizi ndio fursa tulizonazo Tanzania. Karibu sana Tanzania. Asante sana. Nawashukuru sana, asante sana.